Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Miongoni mwa habari tulizo nazo, mkuu wa wilaya ya Lushoto Kalisti Lazaro ametoa onyo kali kwa maafisa wa serikali na viongozi wengine ambao wanatoa uamuzi wa kukandamiza wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwatoza faini kubwa. Jumla ya tani 12 za sukari ya magendo ambazo zimeingizwa nchini bila ya kufuata utaratibu wa kisheria zimekamatwa mpakani Tunduma kwa ushirikiano mkubwa unaofanywa na mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Songwe na Mbeya. Na katika mataifa mbalimbali, maelfu ya wananchi nchini Sudani wanaounga mkono jeshi wameandamana wakishinikiza kuvunjwa kwa serikali ya mpito kudai kuwa imeshindwa kisiasa na kiuchumi. Habari kamili, mimi ni David Rwekiza Rwenyagira. Tanga. Mkuu wa wilaya ya Lushoto Kalisti Lazaro ametoa onyo kali kwa maafisa wa serikali na viongozi wengine ambao wanatoa maamuzi ya kuwakandamiza wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwatoza faini ambazo haziko katika misingi ya kisheria. Mkuu huyo ametoa onyo hilo wakati akizungumza na wakazi wa eneo la Kisiwani katika halmashauri ya Bumbuli, wilaya ya Lushoto, baada ya kuelezwa kuwa wananchi wamekuwa wakitozwa faini zinazofikia shilingi milioni 1.5 kwa makosa ambayo hayakutajwa katika sheria ndogo za vijiji.
Nimekuja mimi ndio mkuu wa wilaya, hakuna mwingine. Siku ya Ijumaa viongozi wafuatao wanawahitaji ofisini kwangu. Hawa mgambo wawili, mheshimiwa diwani, afisa tarafa, mtendaji wa kata, watendaji wa vijiji wote na wenye viti wa vijiji watakutana na kamati ya ulinzi na usalama. Nataka maelezo stahiki kuhusu kwanza hizi hela ziko wapi na sheria zipi walizitumia na kwa muhtasari ipi ya mkutano wa wananchi. Hata kama kuna miradi ya maendeleo kuna utaratibu. Mimi sikatai michango, lakini michango na faini lazima mkubaliane kwenye mkutano mkuu wa kijiji, sio wanapanga ofisini. Mkija mje na hizo mitasari na risiti, na msije mkaandika. Najua hamna risiti mliotoa, na kama mliandika wale wote niliowataja mje.
Songwe. Jumla ya tani 12 za sukari ya magendo ambazo zimeingizwa nchini bila ya kufuata taratibu za kisheria zimekamatwa mpakani Tunduma kwa ushirikiano mkubwa unaofanywa na mamlaka za mapato nchini TRA mkoa wa Songwe na Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Songwe Omar Mgumba ameongoza zoezi hilo la kugawa sukari katika taasisi mbalimbali za mkoa wa Songwe katika shule za bweni, shule za michezo, magereza, kituo cha watoto yatima, jeshi la polisi na JKT Itaka, ambapo tani 6 zimegawiwa katika taasisi hizo na zingine tani 6 zimepelekwa mkoani Mbeya. Aidha, mkuu wa mkoa amewataka wafanyabiashara kuachana na biashara ya magendo, kwani kufanya hivyo ni kuendelea kuikosesha serikali mapato. Wakati huo huo, Mgumba ameipongeza mamlaka ya mapato nchini TRA kwa kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi wa kukusanya kodi bila ya kutumia nguvu pamoja na kuvuka malengo ya ukusanyaji. Arusha. Mkuu wa wilaya Nixon Simon amesema kwamba sekta ya utalii huenda ikazidi kufunguka baada ya kundi la wawekezaji kutembelea na kujionea fursa mbalimbali za uwekezaji zilizo katika hifadhi ya mazingira asili ya Pugu Kazimzumbwi iliyoko Kisarawe mkoani Pwani. Akizungumza mbele ya wawekezaji hao ambao wameshiriki katika maonyesho ya utalii la Afrika Mashariki jijini Arusha, amesema hiyo itakuwa ni chachu ya ufunguzi wa milango kwa watalii mbalimbali ambao wamefika katika msitu huo wa asili uliopo Pugu, ambapo hatua hiyo itasaidia kuimarisha pato la serikali.
Tumetembelewa na watu ambao kazi yao ni kuuza utalii wa Afrika, ambapo wamekuwa hapa Tanzania, wamealikwa na bodi ya utalii, lakini pia kushirikiana TAWA. Kwa hiyo wanazungukia maeneo mbalimbali ya utalii, haswa yale ambayo hayajatangazwa zaidi na hayafahamiki zaidi katika soko la Kiafrika, soko la dunia na soko la Afrika. Kwa hiyo kama unavyoona wametokea Kilwa na wamefika hapa Kisarawe, wametembelea msitu wa Pugu Kazimzumbwi, wameona vile ambavyo vinapatikana hapa, lakini pia wamekuja na experience yao na insight zao, na tumekuwa na discussion ambayo ni naweza nikasema ni bora zaidi, na wametupa insight nyingi za namna ya kutengeneza framework ya huu msitu, namna ya kutengeneza kama bidhaa na namna ya kuiuza kwa masoko ya ndani, masoko ya East Africa, soko la Afrika na soko la dunia kwa ujumla.
Kwa upande wake, Fredi Ndandika ambaye ni mhifadhi wa eneo hilo la msitu wa asilia amesema eneo hilo lina fursa mbalimbali za uwekezaji kwenye utalii na mazingira ya asili na kwingineko. Iringa. Wanawake wanaotumia mafuta, kemikali na vilainishi vinavyotumika kurudisha sehemu zao za siri kuwa ndogo zaidi wapo hatarini kuwa na tatizo la ugumba. Hayo yamethibitishwa na Dr. Kumbusho Savani wa kituo cha afya Ngombe huko mkoani Iringa alipokuwa akifanya mahojiano na Wasafi Habari kueleza kuwa wale wanawake wenye tabia kutumia mafuta na kemikali kulainisha sehemu zao za siri mbioni kukosa uzazi. Dr. Kumbusho amewataka wanawake na jamii kwa jumla kuzingatia ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya ili kuweza kujilinda dhidi ya tatizo hilo. Pemba. Mkuu wa wilaya Micheweni kisiwani Pemba, Mgeni Hatibu Yahaya, ameonya tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kuingiza sokoni bidhaa zilizomaliza muda wake wa matumizi, jambo ambalo linasababisha athari kwa watumiaji. Akizungumza na Wasafi Habari, mkuu huyo wa wilaya pamoja na mambo mengine amewataka wafanyabiashara hao kuuza bidhaa zenye ubora ili kulinda afya za walaji.
Imezoeleka kuwa Micheweni ndiyo dampo. Ikiwa kuna bidhaa ambazo zimeshinda ghalani, sisi wafanyabiashara wa wilaya Micheweni ndiyo tunaotumika kwenda kuichukua ile bidhaa tukaileta huku kwa kutumia ule udhaifu ambao uko katika wilaya yetu. Basi nakuambieni kuanzia sasa hivi, kama yale mambo yalikuwa yapo, na waombeni sana tuachane nayo mara moja.
Afisa mdhamini wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Ali Suleiman anasema kuwa gharama za uteketezaji wa bidhaa zilizokamatwa ni jukumu la wafanyabiashara wenyewe na kwamba utaratibu ambao upo kisheria, huku baadhi ya wafanyabiashara nao wameitaka taasisi ya viwango kufanya ukaguzi kwenye maduka ya wafanyabiashara wakubwa mara kwa mara wanaoingiza bidhaa kutoka nje ya nchi.
Wizara kupitia hizi taasisi nilizozitaja, ZBS, Tume ya Ushindani Halali na taasisi nyingine, zote hizi si kwamba zina bajeti ya kuangamiza bidhaa. Hapana, bidhaa inapokamatwa yule mfanyabiashara atakuwa achangie asilimia ndogo kwa ajili ya kuangamizwa ile bidhaa. Kwa mfano Pampers.
Kwa kuwa tunazo poti zetu zinazoingiza biashara hii na matajiri wakubwa wenye nguvu za kifedha, basi ule ukaguzi uanze Zanzibar bandarini.
Unapaswa wanaokwenda kufanya ukaguzi watokomeze changamoto hili ambalo kama la bidhaa ambalo kama tayari ni mibovu kwa wilaya.
Afisa ukaguzi kutoka taasisi ya viwango Lulu Ahmad Musa amesema taasisi hiyo itaendelea kusimamia sheria ili kuona bidhaa zinazoingia sokoni zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Khartoum. Maelfu ya wananchi nchini Sudani wanaunga mkono jeshi wameandamana wakishinikiza kuvunjwa kwa serikali ya mpito na kudai kuwa imeshindwa kisiasa na kiuchumi. Maandamano hayo yameratibiwa na kundi lililogawanyika la vuguvugu liitwalo Forces for Freedom and Change FCC ambalo limehusika kwa sehemu kubwa kuandaa maandamano dhidi ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar Hassan al-Bashir na pia kwa mshirika mkubwa kwenye mchakato wa mpito. Waandamanaji hao wakiwa wamebeba mabango wametoa ujumbe wao dhidi ya serikali ya sasa na kusema kuwa imeshindwa kuleta haki na usawa, na wanasema kuwa wanataka serikali itakayoongozwa na jeshi. New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametangaza kuwa anakaribisha usitishaji wa vita dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na rais wa nchi hiyo Faustin Alexandre Touadera na makundi ya waasi. Amesema serikali yake imesitisha vita na makundi ya waasi nchini humo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameitaja hatua hiyo kuwa ni jambo la muhimu kuelekea kupatikana kwa amani. Amezitolea wito pande zote mbili kukubaliana kusitisha vita hiyo. Aidha, Guterres amezitaka pande zote nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati kufanya juhudi ili kufanikisha utekelezaji wa mapatano ya kisiasa ili kuleta amani na kufikia mapatano ya kitaifa ya nchini humo ambayo yalisainiwa mwaka 2019.
Na kwingineko, wataalamu wa masuala ya virusi wametahadharisha kuhusu athari mbaya za maambukizi ya kirusi cha Nipah kwa watu mbalimbali duniani, hususan katika kipindi hiki ambacho dunia imeweka nguvu zaidi katika mapambano dhidi ya kirusi hatari cha Uviko 19. Mwanasayansi aliyebuni chanjo ya Uviko 19 ya Oxford AstraZeneca, Profesa Dame Sarah Gilbert, ametahadharisha kuwa kuna uwezekano kirusi hicho cha Nipah kikasababisha maambukizi ya kuangamiza wanadamu baada ya Uviko 19 katika kipindi hiki ambapo dunia imejikita zaidi katika mapambano yake. Virusi vya Nipah huambukizwa kwa wanadamu kupitia mnyama na mlipuko wa kwanza kabisa umejulikana baada ya kutokea Malaysia na Singapore mwaka 1999 na baadaye kuenea katika sehemu nyingine za Asia kama Bangladesh na India. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Saa 6 kamili utasomewa taarifa nyingine ya habari. Mimi ni David Rikiza Runyagira, nikutakie asubuhi njema.
Oh, mkombozi kafika, kaja na burudani za uhakika, hajabagwarika, vijana toto kubwa pamoja tunabambika. Ukiwa nyumbani na familia yako, kwenye gari washa redio yako, ofisini mpaka mtaani kwako, 88.9 chaka lako.